Kweli, lakini sadaka unayotoa, unajua kuna kitu kimenifanyikia usiku, nikaamka nikashare na mke wangu, na ni kitu ambacho sijawahi kukiona na ufahamu huo sikuwa nao. Nimelala usiku, ikifika round baada ya maombi, ikifika round saa 9 nimerudi kulala. Kabla haijafika saa 10 nikaanza kuota ndoto nikipigana na mtu kivita, na nikaamuka nikakemea hiyo roho. Niliporudi kulala ndoto inaendelea. Pale nimeachia ndoto, ndoto inachukulia hapo, inaendelea. Kama tulikuwa tunapigana, tumerudi kupigana tu. Nikaamuka na ananishinda. Na unajua akinishinda ameshinda kanisa, ameshinda hata wewe. Aliyeshinda babako amekushinda. Aliyemfuta babako kazi amekufanya kuwa maskini, si ndio? Lakini nikaamuka nikakemea hiyo roho, nikarudi kulala, ndoto inaendelea na bado ananishinda. Nikaamuka nikasema, huyu mtu ninakemea hii roho na tunapigana tu. Na sio kwamba unaota ndoto nyingine unapigana. Pale uliamukia ukaachia, inaanzia hapo. Na inaanza hata kabla hujashikwa na usingizi, unasikia tu ndoto ndio hiyo inaendelea. So nikaamuka nikaangalia simu yangu, nikachukua simu, nikasema si hizi vita naweza nikazisukuma mahali. Nikaingia kwa M-Pesa, nikachukua sacrifice, nikatumana huko, nikarudi kulala. Nikaanza kuota ndoto sasa nikiwashinda mimi. Niliwaambia siku moja kwamba sacrifice iko na nguvu kuliko maneno yako. Unakumbuka nikufundisha hiyo? Sacrifice iko na nguvu kuliko hiyo maombi ambao unafanya maneno matupu. So nilipoona watu wananishinda mara ya tatu, nikasema haina neno. Si simu yangu iko hapa eh. Nikaitoa kwa flight mode, nikaingia kwa M-Pesa. Nikatuma sacrifice number 12. Nilipotuma number 12 nikarudi kulala. Sasa mimi ninawashinda.